Shaliwa na jimbo ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari safari safari, Mfenesini ngangari, Mfenesini ngangari. Asanteni sana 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 sana. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, tumpigeni makofi basi. Mwenyekiti wa jimbo la Mfenesini, mwenyekiti wa mkoa wa Magharibi A na mwanachama wa tawi la Kama, na alitupa nguvu nyingi mno sana kulijenga hili jengo, apigwe makofi vile. Wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa bodi wa wadhamini wa mkutano mkuu, halmashauri kuu, viongozi wenzangu, wanachama wenzangu, salamu alaykum. Kwanza tumempokea Hamisi, tumempokea akapokewa. Mimi nafikiri sasa Hamisi sasa atatulia nyumbani afanye shughuli. Apigiwe makofi kabisa Hamisi. Arudi nyumbani, tumempokea na atafanya shughuli za kuliendeleza jimbo la Mfenesini kabisa. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kama alivyoeleza ndugu Omar Ali Sheikh ambaye anastahiki apigiwe makofi mpaka chake chake avuke. Ndio utaratibu wa ziara makamu mwenyekiti aliyoanza kuanzia jana. Ni Mfenesini leo umebahatika. Maana nini? Haturudi nyuma. Chama hichi cha ACT ndiyo dira na mwelekeo na nuru ya Wazanzibari na Watanzania kwa jumla. Tumefahamiana? Tumefahamiana? Tumeambiwa hapa na mimi naamini Mfenesini hatokei kibwetere mwingine huko akaunga mkono juhudi za vibwetere bwetere. Mfenesini mko makini, msikubali ushawishi wa aina yoyote wa kutolewa katika mstari. Sawa? Ambao wameamua kutusaliti, tuachie waendelee na shughuli zao, watavuna wanachokipanda. Ukipanda mchicha kabisa na ukipanda bangi. Kwa hivyo wache wavune walichokipanda, na wanavuna. Nachopenda kukwambieni kama wanavunwa kwa sababu wanakataliwa kila wanapotia mguu wao. Kazi na inde. Kwa hivyo tuendelee kufahamishana, tuingie, tuwepo katika mstari wetu, tusije tukarudi nyuma kabisa. Tunarudi nyuma kwa sababu ipi? Iko sababu? Hakuna sababu ya kurudi nyuma, eh? Hakuna sababu ya kurudi nyuma kabisa. Tufanye kazi. Mnaona vinavolia hivyo vimalaika wote wanategemea mustakabali wa chama hichi na mabadiliko katika nchi hii, au sio? Boflo shilingi ngapi sasa hivi? Ile kubwa shilingi ngapi? 600. Ile 600 eh? Kilo ya mapembe shilingi ngapi? Moja moja. Kilo ya mapembe ni shilingi ngapi? 1700. Kilo ya sembe ni shilingi ngapi? 1600. Kilo ya sukari ni shilingi ngapi? 2000. Unga wa ngano? Haragwe? Shilingi 3000, wengine na 200, wengine na 400. Hivi sisi tuna maisha katika nchi hii? Hivi kweli sisi ni watu sisi wa kuishi katika dhiki namna hii? Hao waliokunywa chai hapa asubuhi wanyanyue mikono niwaone. Hao waliokunywa hiyo chai asubuhi hapa. Wapo? Alokunywa uji wa kukopa yupo hapa? Wewe umekopa uji leo? Hii ndio hali ya Chama cha Mapinduzi iliyotufikishia katika nchi hii, au sio? Au sio? Sasa tushikamane, tuzidi kushikamana, tuondoke hapa. Hii ndio hali Ya Chama cha Mapinduzi iliyotufikishia katika nchi hii, au sio? Au sio? Sasa tushikamane, tuzidi kushikamana, tuondoke hapa ili dhiki zetu hizi na njaa ituondokee ya Rabbil Alamin. Kabisa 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 kabisa. Hivi kama unaingia chooni kuokoga, sabuni ikikudondoka unaweza ukaitafuta chini uione, kumbe imetumbukia kwenye mashimo ya njaa ya mafupa waliotuchimbia hao, au sio? Hapa ndo alipotufikisha. Sasa tusikubali kutolewa katika mstari, au sio? Tusikubali kutolewa katika, tubaki tupiganie tunachokiamini, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah atatupa tunachokiamini. Sasa basi, nataka nimlete kwenu kwa dakika 3. Nimlete simlete? Nataka nimlete mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo ndugu Ismail Jussa. 2000 waliouliwa walifanya nini? Waliwaua. Naye waliamini washamua, maana askari 800 walimpiga kwa virungu na vyuma, akaona kishakufa. Lakini alichokweka Mwenyezi Mungu. Sasa huyu nataka na dufu. Huyu nataka kumleta hapa na dufu ligongwe bwana. Hebu dufu kidogo hapa. Hebu leta dufu.
Sema baba sema.
Asante ndugu. DJ mlete Jussa katika ukumbi huu. Jussa alipochukua muda nafasi kwa ufupi, kaeleza mambo mengi yenye msingi kabisa na yenye maana, na kukumbushia kama hapa tulipo hatukukazana sana tukasimama, basi wenzetu watatupeleka mwelekeo ule ule wa kuelekea kwenye serikali moja ambayo inanadiwa kila mara, au sio? Amekumbushia tu swala zima la Zanzibar kuwa na kamishna wa polisi ambao tangu huko nyuma, mimi nakumbuka, watu wengine watakuwa wanakumbuka, mimi namkumbuka marehemu Musa Hamisi alikuwa kamishna, mtu hapa hapa. Marehemu Juma Simba alikuwa kamishna, Makame Ussi Senior alikuwa kamishna wa jeshi la polisi. Wote kutoka wapi? Kasimu Isa, marehemu Kasimu Isa Makunduchi, Khalid Idi Wizani, Musa Ali sasa yuko kule ana PhD. Musa Ali hapa amekuwa kamishna hapa, ameondoka juzi Mohamed hapa. Kama ni wote walikuwa wakiteuliwa ndani ya, na hata mkoa mjini Magharibi alikuwa haletwi RPC nje ya mkoa mjini Magharibi. Tutamkuta Hassan Nasiri, Bakari Ubwa, Shekhani, wale wale kutoka Zanzibar. Tumemwona hapa wakati wa Dr. Karume, kamishna wa ZRB alikuwa Mohamed Hashim Ismail hapa. Ni CCM. Ni CCM. Kafanya kazi kubwa. Kwa hivyo hawako tena kina Mohamed Hashim kama wale wengi. Wapo wengi na wengi na wengi. Lakini mwelekeo sio huo, mwelekeo ni mwingine. Ni lazima tusimame kithabiti kupambana na mfumo wote unaoweza kuidhalilisha Zanzibar na kuweka katika hali mbaya kabisa. Baada ya kusema hayo basi, kwa heshima na taadhima kabisa, na ukumbi huu nimlete kwenu, simlete? Mko tayari kufanya kazi na makamu mwenyekiti wa chama chetu? Maagizo yake mtasikiliza, mtatekeleza? Mnampenda mumpendi? Kavivaa viatu vya maalim hajavivaa? Kavivaa, eh? Mwenyewe huko aliko yuko radhi kama Osman anaendeleza. Basi hata vigeregere kina mama apewe, hata watu wadufu tunataka tumlete sasa hapa. Tunataka hapa tuchangamke Mfenesini, tumkabidhi jukwaa lake azungumze.